Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Mwenyekiti wa zamani wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Ramadhan Madabida na wenzake watano wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi ikiwemo kusambaza dawa bandia za kufubaza virusi vya ukimwi ARV na kusababisha hasara ya shilingi milioni 148. Madabida na wenzake wamefunguliwa kesi hiyo mpya namba 80 ya mwaka 2017 baada ya mahakama leo kuwafutia kesi kama hiyo iliyofunguliwa mwaka 2014. Kesi ya awali imefutwa na hakimu mkazi mwandamizi Victoria Nongwa baada ya wakili wa serikali Shedrack Kimaro kuomba iondolewe chini ya kifungu cha 91(1) kwa kuwa mkurugenzi wa mashtaka DPP hana nia kuendelea na mashtaka dhidi yao. Baada ya kesi hiyo kufutwa, Madabida ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa kiwanda hicho na wenzake walikamatwa tena na kufunguliwa kesi mpya ya uhujumu uchumi. Mbali na Madabida, wengine wanaokabiliwa na kesi hiyo ni Sefu Shamte ambaye ni mkurugenzi na uendeshaji, Simon Msofe meneja masoko na Fatma Shango mhasibu msaidizi wa Tanzania Farmers Industry Limited. Pia wengine ni Sadiki Materu na Ivansi Mwemezi ambao ni maofisa wa bohari kuu ya dawa. Wakisomewa kesi yao mbele ya hakimu Nongwa, wakili wa serikali Kimaro alidai kati ya Februari mosi na Aprili 5 mwaka 2011 Dar es Salaam, washtakiwa hao walikula njama ya kusambaza dawa bandia za kufubaza makali ya ukimwi. Pia inadaiwa washtakiwa hao Aprili 5 mwaka 2011 jijini Dar es Salaam waliisambazia bohari kuu kopo 7776 za dawa bandia za ARV zenye mchanganyiko wa dawa. Inadaiwa walionyesha dawa hizo zilitengenezwa Machi mwaka 2011 na kuisha muda wake wa matumizi Februari mwaka 2013 ni halali kwa matumizi, wakati si kweli. Aidha, washtakiwa hawa wanadaiwa kuisambazia bohari kuu dawa MSD kopo 4476 za ARV. Mbali na kosa hilo, pia washtakiwa wanadaiwa kujipatia zaidi ya shilingi milioni 148 za Kitanzania kwa udanganyifu baada ya kuonyesha kwamba fedha hizo ni malipo ya makopo 12252 ya dawa hizo za ARV. Washtakiwa Sadiki Matero na Evans Mwemezi wanadaiwa kuwa kati ya Aprili 5 na 13 mwaka 2011 wakiwa maofisa wa bohari kuu ya dawa walishindwa kuzuia kosa kutendeka. Washtakiwa hao wote wanadaiwa katika kipindi hicho walishindwa kutimiza wajibu na kuisababishia MSD hasara zaidi ya shilingi milioni 148 kwa kusambaza dawa hizo bandia za kufubaza makali ya ukimwi. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, washtakiwa hao hawakuruhusiwa kujibu chochote kwa sababu mahakama hiyo haina mamlaka hadi mahakama kuu. Wakili wa serikali Pius Hila alidai kuwa upelelezi wa kesi hiyo umekamilika, lakini DPP bado hajafanya maamuzi kama kesi hiyo isikilizwe Kisutu ama mahakama kuu. Washtakiwa hao wanatetewa na mawakili Dennis Msafiri, Makaki Masatu na Nehemia Nkoko. Hata hivyo, wakili wa utetezi Msafiri alidai kuwa mahakama ya Kisutu inayo mamlaka kusikiliza kesi hiyo kwa sababu kiwango chake cha fedha kipo chini ya shilingi bilioni 1. Kutokana na hoja hiyo, wakili Hila aliomba wapewe muda, ambapo mahakama imeahirisha kesi hiyo hadi Disemba 7 mwaka 2017 ambayo ni siku ya kesho, ili upande wa mashtaka ujibu hoja. Ni habari kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, lakini kwa habari zetu nyingine zaidi endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia katika ukurasa wetu wa Twitter wa Ayo TV. Mimi ni Alice Tupa.